Mtazamaji wangu wa YouTube channel pendwa kabisa ya Falic TV, habari iliyoweza kutufikia hivi sasa ni kuhusiana na mkuu wa wilaya ya Kyela kuweza kupigwa mawe na wananchi wa wilaya hiyo kule Kyela. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba polisi imethibitisha kwamba msafara wa mkuu wa wilaya ya Kyela Bi Claudia Kita na kamati ya ulinzi na usalama wilaya kushambuliwa kwa mawe walipofika kumwokoa mama aliyetaka kuuawa na wananchi akidaiwa kumuua mwanae wa kumzaa. Imeelezwa kuwa kuna mtu amefariki kwenye uwanja wa mpira. Wananchi wakawa wanahisi mama yake mzazi amemuua kwa imani za kishirikina, hivyo maiti ilipotaka kuzikwa wakakataa wakimtaka mama yake amfufue. Kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na DC walikuwa maeneo hayo katika ukaguzi wa masuala ya mwenge na mitihani. Waliposikia taarifa za mama huyo wakaamua kupita ili wajiridhishe, ndipo wananchi wakafunga njia na kukazuka vurugu ya hali ya juu. Aidha, polisi pia imeweza kuthibitisha kuwa hakuna mtu aliyelazwa isipokuwa vurugu zilikuwa kubwa, ila waliokuwa kwenye msafara walihitaji kujiokoa na polisi waliwahi kufika na bado wapo eneo la tukio wakifuatilia kujua waliohusika na vurugu hizo. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika habari picha unaweza kuiona hapa, huyu ndo Bi Claudia, yani mkuu wa wilaya ya Kyela. Lakini pia habari zingine ni kwamba ni watu takriban 45 wameweza kushikiliwa kwa mahojiano kutokana na msafara wa DC wa Kyela Claudia Kita kushambuliwa kwa mawe, na kwamba mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Bwana Hunter Mwakifuna ameweza kusema kwamba kinachoendelea ni kubaini wahusika na polisi walikuwa tayari na picha za watuhumiwa hao. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari nyingine mbalimbali ambazo tutakujuza kuhusiana na mkuu huyu wa wilaya na nini kinaendelea. Lakini tu usisahau kwamba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hawa ni wateule ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Rais ili kwenda kumwakilisha katika wilaya na mikoa. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi. Asante.